TV, matukio, siasa, burudani.
Na mimi nimeingiliwa na maji mpaka ndani mpaka vyumbani, magodoro yanaelea. Leo pa kupika sina. Kwa hiyo kero langu ndo hilo. Mitalo imeziba mitaro kwa muda mrefu, ndo tatizo linatusumbua. Kwa hiyo mtusaidie. Barabara hazina mitaro ya kutosha.
Kubwa kwa kweli tuna changamoto kubwa ambayo sisi inatuathiri kwa upande wetu. Leo imenyesha mvua kama rasharasha tu, lakini kwa hakika kama mnavyoona hapa mbele, hili ni karavati ambayo limewekwa, lakini hapa ndugu zetu hawa wa TARURA ambao wamejenga hii barabara wameliziba hili karavati. Sasa leo kilichotokea katika majumba yetu takriban hapa kama nyumba 8 au 10, hali ambayo imetokea, imekuja mvua leo ya wastani, lakini baada ya kuja mvua imekuwa kero. Baada ya kuziba ili karavati na mitaro kuiziba, maji yote yameingia katika majumba. Mimi ni mjasiriamali, nauza samaki. Upande wa nyumba yangu kwa nyuma nimeweka mafriji, lakini kwa hakika mpaka ndani ya mafriji mule chini maji yameingia. Majirani zangu hapa wanafanya biashara, maji yameingia mpaka ndani. Kwa hiyo sisi tunapaza sauti, kwa hakika tuko katika hali mbaya. Kipindi hiki zimeanza mvua hizi za vuli, lakini kesho kesho kutwa masika anakuja, sisi maeneo haya yatatushinda kukaa. Tunaomba sana serikali kupitia kwa mkurugenzi, kupitia kwa mkuu wa wilaya pamoja na sekretari yote kwamba hili jambo kwa namna moja au nyingine watusaidie haraka sana iwezekanavyo. Hali ni mbaya sana sisi wakazi wa maeneo haya kona ya Kichangachui, na hii barabara hatujui lini itaisha. Tunaomba hii barabara ijengwe, imaliziwe, itengenezwe na mitaro, maji yapite yaweze kwenda mbali kabisa. Sisi tunaathirika kwa namna kubwa sana. Tunaomba sana mtusaidie, mtusikilize na sisi. Lakini vile vile wapo wazee hapa watazungumza, wazee wa mitaa, wapo kina mama wameathirika. Tumesaidia kutoa maji ndani katika vyumba leo. Mazingira kusema kweli ni magumu sana.
Tuna kero la muda mrefu kutokana na barabara jinsi ilivyotengenezwa. Mitaro kwa upande wetu niko chini. Tulikuwa tunategemea maji yanaenda Kichangachui, mitaro imebomolewa. Tumeathirika, kuku wangu wamekufa, maji yako vyumbani, maji mpaka saa hizi yapo, majikoni yameingia maji, na kila siku tunakwenda kwenye viti tunawafuata. Mimi mwenyewe nishawahi kwenda mpaka saa 5 za usiku, nimeenda kwa mwenyekiti wangu wa kitongoji akanikimbia, nikamfuata mwenyekiti wa kijiji alikuwa kashalala, nikamwamsha saa 6 za usiku, akaja kuangalia ile hali. Miaka ya nyuma akaja yule msomi akaangalia, sijui ndo alikuwa dewani. Baada ya kuja pale wakatuambia pole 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 pole, akaangalia angalia yale maji, hakuna kilichofanyika. Kutoka Kichangachui kulikuwa na kama karafati linaenda kwenye shule ya kanisani, wamelitoa. Tumelalamika, maji yalikuwa yanapelekwa huko bwawani chini kabisa, maji yanakwenda yanapita katikati ya shule ile ya kanisani, wameliziba. Matokeo yake maji yapo pale yanazunguka yanakuja uani kwetu. Kila tukiwafuata viongozi wanakuja wanadai, hey, hapa sijui bonde bonde bonde, kingepimwa kiwanja pale, mbona wanatupa mitihani? Wanawapa misaada watu wengine hapo jirani zetu, maroba ya vyakula nini, sisi tukiwaita bonde bonde, hakuna msaada ambao wanaotusaidia. Kusema kweli wanatunyanyasa kila siku mpaka leo.
Waenda kwa miguu, waenda kwa vyombo vya moto, wanaathirika sana. Hata ukiingia sasa hivi hali huku ni mbaya sana, kwa sababu watu wanapenya mipenyo ambayo haielekei kupita. Kwa sababu kuna nini? Kwa sababu unaelekea kwenye mipenyo hiyo, kuna watoto wadogo ambao wanacheza katika mipenyo hiyo. Sasa hii hali ni sio mzuri. Kwa hiyo tunaomba kwamba viongozi wanaohusika hebu wafuatilie swala hili ili kulimaliza mapema. Na mvua ndio zimeanza hizi. Kwa hiyo hali baadaye itakuwa mbaya zaidi kuliko hii tunayozungumza leo hapa. Kwa hiyo tunawasitisha viongozi mfanye kwa haraka hili jambo tuweze kulirekebisha. Kwa kweli kama TARURA ndio imeelekeza kufanya hivi sio vizuri. Hali sio mzuri. Kuanzia hapa kwenye kona mpaka unafika Kichangachui hali sio mzuri, ni tete kabisa. Hali ya majumba, unaona barabara yenyewe, unaona. Kwa hiyo tunaomba viongozi hebu mfuatilie hili swala muweze kulimaliza mapema. Na kama utengenezaji wa barabara kwa nini inachelewesha tangu mwaka jana mpaka leo hivi, kuna nini tatizo? Inakwama hii barabara isimaliziwe. Maana tunaambiwa ya lami, ya lami, ya lami. Au imekuwa kama mtoto mdogo. Unamdanganya kitu ambacho we huna. Kwa hiyo tunaomba ili swala limalizike mapema viongozi.
Meneja wa wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA kueleza mpango mkakati wa kuhakikisha wanafanyia utatuzi kwa haraka.
Ya, tunaifanyia kazi sawa. Ya, ni Ni mambo tu kwa sababu yamejitokeza wakati hatutarajia kama mvua msimu huu ndio utaanza kwa staili hii, lakini hiyo swala lipo kutokana na design yetu pale, kutakuwa na mitaro pande zote mbili, umeelewa, upande wa kulia na kushoto kutakuwa na mitaro. Kwa hiyo ina maana kimsingi tatizo hilo ni kama halitokuwepo. Sawa, sema tu kwa sababu imetushtukiza ndio maana athari kama hii imeweza kujitokeza.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani.